Maafisa wa Marekani wamekutana na kundi linaloongoza Afghanistan la Taliban kwa mazungumzo ya kwanza ya ana kwa ana tangu majeshi ya Marekani yaondoke Afghanistan Agosti mwaka huu. Mazungumzo haya yanafanyika huko Qatar, yanalenga masuala ya kiusalama ikiwemo udhibiti wa makundi yenye msimamo mikali, kuondoka kwa raia wa Marekani na misaada ya kibinadamu. Katika gumzo hii leo tunaangazia hali hii inamaanisha nini na uwepo wa mazungumzo haya. Awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Ibrahim Rabi akiwa Dar es Salaam, Tanzania.
Majadiliano haya yanakuwa na faida kwa sababu kiuhakika ukitazama haya mataifa mawili, Marekani na Afghanistan, kwa hivi sasa wote wanahitajiana, japokuwa utaona kila mmoja kama anaona kuwa mimi mwenzangu ndo ananihitaji zaidi, lakini kiuhalisia ukweli kabisa Marekani anamhitaji Afghanistan kama vile Afghanistan anavyomhitaji Marekani. Marekani ndani ya Afghanistan bado ana raia wake wengi ambao aliwaacha kwenye makampuni ya ujenzi, kandarasi nyingi zilizokuwa zinaendelea, lakini kuna washirika wao waliokuwa wakifanya nao kazi wenye green cards na watu wengine ambao walikuwa wanatakiwa waondoke, wako chini ya serikali mpya ya Afghanistani. Kwa hiyo ili kuwatoa au ili kuendelea na watu wake ni lazima awasiliane moja kwa moja na hawa wa Afghanistani. Lakini ukiangalia upande wa pili wa Wataliban, wao lazima muhitajie Marekani kwa sababu wamekamata nchi, lakini hali ya uchumi ni ngumu, hali ya miundombinu imekwenda vibaya, huduma za afya zimezorota. Hapa wanamhitajia Marekani kwa namna zozote, kulipa mishahara haiwezekani. Marekani amezuia zaidi ya dola bilioni 10 kwenye benki zao na mifumo ya benki yote Marekani alikuwa anaiongoza. Kwa hiyo hawa pia wanamhitajia Marekani kwa namna yoyote, usaidizi wao kwa IS, japokuwa wamesema kuwa hawahitaji msaada wa Marekani kwa IS, lakini kinyume chake kuwa Talibani pia wanahitaji msaada wa Marekani.
Ibrahim Rabi, swali kubwa hapa watu wanaweza kujiuliza, Marekani kurejea tena na kufanya majadiliano na serikali hii ya Taliban iliyomuondosha Ashraf Ghani inamaanisha nini? Si kwamba inataka kuipa nguvu zaidi Taliban, ama tafsiri gani inaweza ikazungumzwa hapa?
Tafsiri nyepesi tu kuwa hawezi kuondoka moja kwa moja kwa sababu usalama wa Marekani unatazama sana Afghanistan ilivyokuwa. Miaka 20 waliokaa pale kwa sababu tu walienda kuzuia harakati za vikundi vingi vyenye silaha vilivyo katika eneo lile au vilivyopo Afghanistani. Sasa leo kwa kutoka na kuitupa mkono Afghanistani au usiwajali wa Talibani ni hatari kwa Marekani. Marekani lazima arudi pale ili kuendelea kupata taarifa zote muhimu zinazotoka pale, kwa sababu vikundi vingi viko pale vyenye silaha. Lakini kinyume chake, Afghanistan ni jirani wa karibu na Urusi na China ambao ni mahasimu wakubwa wa Marekani. Marekani hawezi kuiachia Afghanistan hivi hivi, kwa sababu kwa kitendo hicho ataruhusu China asogee Afghanistan, atamruhusu Urusi asogee Afghanistan, ambapo kwake inakuwa ni hatari zaidi.
Marekani unasema ni lazima ibaki pale kwa aidha kwa majeshi ama kwa maandishi mama karatasi, lakini kikubwa ama ajenda ya kubwa wanasema ni kuangalia hali ya kibinadamu, ambapo tunaona mataifa mengi yamekuwa yakisema Taliban imekuwa ikikiuka, lakini pia masuala ya wanawake na watoto. Lakini bila shaka lipo jingine zaidi ambalo Marekani inalitaka na inanufaika nalo.
Unaweza kusema yote kuwa Marekani uwepo wake pale ananufaika. Kunufaika kwake ndio kule ninakokuzungumza, kuendelea kujitanua. Afghanistan kihistoria, nchi nyingi zimekuwa zikilazimisha kukaa pale. Mwingereza miaka hiyo alilazimisha kutaka kubaki hapo, japokuwa alishindwa, lakini tuliona Urusi pia alilazimisha kutaka kubaki Afghanistani, lakini pia naye wakati wa Jamhuri ya Soviet alishindwa. Lakini China ameanza kujipenyeza kuja hapo. Afghanistani ni nchi muhimu sana kiusalama, hasa kuja eneo la Asia ya Kati, lakini sio tu Asia ya Kati, kuja eneo la Ulaya Mashariki. Ni eneo muhimu sana kwa nchi nyingi ambazo zimekuwa zikilihitaji. Marekani bado anaona kuwa Afghanistani ni fursa pekee ya kuwachunguza vizuri adui zake. Pembeni tu yuko Irani, lakini hapa pembeni kuna Pakistan, halafu hapa tu kuna Urusi, kuna China. Kwa hiyo umuhimu mkubwa wa kuwa hapa na faida kubwa Marekani anaipata anapokuwa hapa. Hakutarajia kuondoka jumla kama alivyoondoka. Alitarajia kuwa hata kama tutaondoa majeshi yetu, lakini bado tutaendelea kuwa na uhusiano wa karibu na nchi hii kwa ajili ya maslahi yetu.
Kurejesha majadiliano hayo sasa, unadhani anasukuma vipi ama anaziweka mbali vipi nchi ambazo zimekuwa zikinyemelea taifa la Afghanistan kama umetaja, ikiwemo Urusi, lakini Hata Uchina ambayo tumeona imeanza kunyemelea nafasi ambayo ilionekana Marekani itaiacha wazi baada ya kuondosha majeshi yake Afghanistan.
Nadhani hawa wengine walimwahi kidogo Marekani. Baada ya Marekani kutoka, ameonekana yeye kama vile anawasusa Afghanistani, lakini hawa wenzake hawakulemaa, yani hawakutaka hata kujiuliza mara mbili kuhusu Afghanistani. Wao walionyesha moja kwa moja kuwa wataisapoti ile serikali na watakuwa nayo bega kwa bega, akiwemo China na Urusi. Lakini hata Irani alisema kuwa tunaweza tukazungumza nao hawa. Hilo pia ndio ambalo limemrudisha zaidi Marekani spidi, kwa sababu kitendo cha kuwaruhusu adui zake wakae pale pia lilikuwa ni hatari. Tumeona mazungumzo yaliyomalizika Doha, hata msemaji wa kisiasa wa Taliban Suhail Shaheen amelizungumza hilo, na japokuwa alisema kuwa hatutaki ushirikiano na Marekani wa namna yoyote kuingia kutushirikia, isipokuwa sisi tunachotaka tu misaada maalum ambayo tuna kwa ajili ya kurejesha nchi yetu.
Serikali ya Taliban sasa pia imekuwa ikiweka juhudi zaidi kuungwa mkono kama ulivyosema hapo, kutambulika kimataifa zaidi, kukubali kurejea katika mazungumzo. Nadhani itakuwa imepiga hatua hata kidogo.
Kidogo imeanza kupiga hatua, na tumeona washirika wengine muhimu kama Uturuki, Qatar na Pakistan ambayo alishikilia haya mazungumzo kutoka awali. Tuliona waziri wa kigeni wa Pakistan wiki tu iliyopita, Shah Muhammad Qureshi alikutana na naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Wendy Sherman. Walizungumza kuhusu Afghanistani, maanake kuwa Pakistani anapoiona kuwa Afghanistani ikivurugika, yeye anakuwa kwenye hatari zaidi. Kwa hiyo anaisaidia kwa namna moja kuongea na nchi ambazo yeye anafahamiana nazo, anakubaliana nazo, angalau ziweze kurudisha uhusiano na Afghanistani kwa sababu ya usalama pia wa kwake.
Ibrahim Rabi, pengine upi ni mustakabali wa baadaye wa raia wa Afghanistan, lakini hata hii serikali ya wapiganaji wa Taliban?
Tukianza na raia, bado wapo kwenye 50 kwa 50, hakijaeleweka moja kwa moja Afghanistani itakuwa ni nchi ya aina gani, au Watalibani wanataka kutupeleka wapi? Kwa sababu kwa baadhi ya vitu ambavyo walivikubali awali wakasema tutavifanya, upande hasa wa wanawake na watoto kurudi mashuleni, kumekuwa na kitendawili. Sehemu zingine wamekubali, sehemu zingine wanakataa, sehemu zingine wanaruhusu wafanye kazi wajitenge na wanaume, lakini sehemu zingine wanaruhusu wafanye kazi pamoja. Kwa hiyo hili limekuwa likiwaweka wakati mbaya, lakini pia jamii ndogo ya tuseme jamii ya Hazara ambayo inabeba group kubwa la Washia, wao pia wamekuwa kama ni lengo hasa la hasa vikundi kama vya ISK Khorasan, ISK Khorasan ambao vimekuwa vikiwashambulia, wanalalamikia usalama wao. Kwa hiyo Talibani ana kazi tena ya kupeleka usalama zaidi kwa hawa Mashia ambao awali alikuwa akipigana nao, kwa sasa amekamata nchi, hawezi kupigana nao, ni lazima awape usalama. Lakini upande wa pili tukiangalia mustakabali wa serikali ya Afghanistan bado upo 50 kwa 50, kwa sababu serikali haina lolote. Ndio hapo unasema kuwa serikali inataka ifanye nini? Inahitaji jumuiya za kimataifa zitambue, waanze mazungumzo na IMF na World Bank angalau kuweza kurejesha nchi au uchumi kurejesha uanze kurudi. Bado unaiona Afghanistan ambayo itakwenda kwa mwendo wa kinyonga taratibu sana, lakini huenda baadaye ikarudi kukaa sawa. Tishio la usalama ndio tishio kubwa zaidi hivi sasa, ambapo yenyewe haitaki msaada wa nchi yoyote kutoka nje, lakini kiuhakika mashambulizi ya ISK tayari yanaanza kuwaelemea kidogo kidogo hawa wa Taliban, japokuwa wanasema kuwa wana uwezo wa kuwadhibiti, ila hali inavyoonekana kuwa kidogo wanaanza kuzidiwa.
Mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati Ibrahim Rabi kutoka Dar es Salaam, Tanzania, kama nilipozungumza naye msikilizaji.